Habarini jamani, naomba tusikilizane kwa makini. Mimi Mwamerika, I am Mwamerika. Your test, your gift, your surprise. Unajua kuna namna nzuri sana ya kuishi hapa duniani. Ndugu yangu, ipo. Ila leo sitaiongelea. Leo nataka niongelee dawa ambazo hauwezi ukazipata kwenye duka la dawa ama hospitali ama kwenye chuo chochote kile ama kwenye kiwanda. Dawa ambazo nataka niziongelee, ukizisikiliza kwa umakini na ukazifanyia kazi, utaelewa na zitakuwezesha kuishi vizuri kabisa na wanadamu wenzako. Kumbuka kuwa mimi ni binadamu na wewe ni mwanadamu. Kwa hiyo kuna dawa ambazo tunaweza tukazitumia ili kuweza kuishi vizuri. Namba 1, kujipenda mwenyewe, ujue namna ya kujipenda. Unajua watu wengi sana wamefeli, hawajui kujipenda. Usiseme tunampenda fulani, anza kujipenda mwenyewe. Ukijipenda mwenyewe, utaoga vizuri, utakula vizuri, utavaa vizuri, utajihurumia, si unajipenda mwenyewe. Hiyo ni dawa namba 1. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo utaenda kununua hii dawa ya kujipenda mwenyewe, isipokuwa ni wewe amua kujua, yani uamue kujua, kwa sababu kuna watu wanaambiwa vitu hawawezi kujua, hawawezi kuamua kujua, ila wewe amua kujua kuwa dawa namba 1 itakayokuwezesha kuishi vizuri na watu ni kujipenda mwenyewe. Namba 2, kumpenda jirani yako. Ukijua kujipenda mwenyewe, vile unavyoweza kujipenda wewe na jirani yako utaweza kumpenda hivyo hivyo. Hiyo ni dawa namba 2, kumpenda jirani yako. Binadamu mwenzako unayekutana naye, ambaye unaweza ukacontact naye, unaweza ukagusana naye, huyo ndo jirani yako. Dawa namba 3, ujue kujisamehe wewe mwenyewe. Unajua kuna watu huwa wanaumia sana kwa sababu ya makosa ambayo waliwahi kuyafanya ama vitu ambavyo waliwahi kufanyiwa. Unatakiwa uwe na tabia ya kujisamehe. Hiyo ni dawa namba 3. Nilikosea. Ukishajisamehe hutakumbuka. Ni kweli kukumbuka utakumbuka, ila hutakuwa unaumia kwa sababu ukishajisamehe unapotezea. Hiyo ni dawa namba 3. Namba 4, wasamehe wengine. Kuna mahali unakosea, jisamehe. Kuna mahali watu wanakukosea, wasamehe. Sasa ndugu yangu, ukikaa tu na chuki, utafanya chuki ngapi kwenye maisha ya kwako? Aya, leo unakosana na huyu, kesho unakosana na B. Leo unakosana na mtoto wa kwako, kesho unakosana na mama wa kwako, kesho baba wa kwako, mjomba, ndugu, rafiki, mwisho watumishi wenzako, wafanyakazi wenzako, marafiki zako, masela wa kwako, mnakosana. Sasa wewe kile unayekosana naye unafuga. Kufuga chuki kwa watu au kutokusamehe, jamani, ni issue mbaya sana. Kwa hiyo ni dawa nambari 4. Samehe waliokukosea. Ukishasamehe basi unakuwa umejipatia matibabu. Nitakwambia dawa nambari 5 kwa leo, nitaongelea 5. Dawa nambari 5 hii nambari 5, usikubali kutawaliwa na stress. Usikubali stress itawale akili zako. Hii ni dawa nambari 5. Stress ikitawala ikitawala maisha ya kwako au ikitawala akili za kwako au mawazo ya kwako, kuna madhara mengi sana utayapata. Kwanza, stress inashusha kinga ya mwili. Stress inaweza kusababisha vidonda vya tumbo.
Stress inakuconfuse kabisa, unaweza ukawa saka, unaweza ukawa kichaa, unapata panic disorder due to stress. Kwa hiyo dawa ni nambari 5. Kitu chochote kinachokuja kama wazo la kuumiza, yani stress, usilipe nafasi ya kuwa kubwa kuliko wewe. Amini kwamba mimi ni mkubwa kuliko stress. Ukiamini hivyo wewe ni mkubwa kuliko stress, utaitawala hiyo stress. Eh? Do you get me? Have you understood? Mimi Mwamerika nipo kwa ajili ya kuwa zawadi ya kwako, kukujulisha yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo stress iwe ndogo kuanzia leo. Kwa hiyo ndugu zangu, marafiki wa kwangu, masela wa kwangu, watumishi wa Mungu na watu mbalimbali kokote mliko duniani, hizi dawa nambari 5 hutazipata kwenye famasi yoyote ile, wala hakuna chuo chochote kitakachoweza kukupatia isipokuwa ni wewe umezisikiliza. Zipokee, uziamini, uzifanyie kazi. By summary, jipende mwenyewe, mpende jirani yako, jisamee mwenyewe, wasamee wengine. Nikumbusheni hizo nambari 4. Nambari 4 nikumbusheni. Ipi jamani? Si nimeongea hapo, mnikumbushe kuhusu nambari 4. Kwa hiyo hizo 4 na 5 utamalizia kwa sababu nilishasema bye bye, love you, I'm America, your test, your gift, your surprise.